بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
الحمد لله الكريم المنان الذي خلق الإنسان علمه البيان، وصلى وسلم وبارك على سيد ولد عدنان أفصح إنسان أنزل عليه القرآن وآله وصحbihi ومن تبعهم بإحسان، أما بعد. Tukiendelea katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tukiendelea katika kuelezana namna ya kusoma Qur'ani, tukiendelea katika namna kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika namna gani tutaisoma Qur'ani kwa namna ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka tumesoma mingi, tumefaidika kwa mingi, tutaraji insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kuyatekeleza yale tuliyosoma. Kabla hatujaingia katika maudhui yetu ambayo leo tutazungumzia harfu ya aini, nitapenda kudokezea kidogo katika maudhui fulani ambayo ni maudhui muhimu katika masala ya tajwid na masala ya kusoma Qur'ani kwa vizuri. Ni mambo ya muhimu katika tartil, kadhalika masala ya waqf, namna gani ya kusimama katika maneno ya Qur'ani. Bila shaka sisi ni binadamu, kuna time wataka kupumzika, katika kuzungumza, kuna wakati ataka kusimamisha maneno kwa sababu ashatekeleza maelezo yake, ataka kubadilisha maneno mengine, bila shaka wahitaji usimame. Kwa hivyo tujue ni sehemu gani ambazo tuweza tukasimama na pahala gani ambapo tuweza tukaunganisha maneno, au ni gani pahala gani ambapo hapafai kusimama. Taib, tukianza tutaanza na sehemu ambazo zafaa kulingana na wakati tulionao. Tutazungumza tu sehemu tatu ambazo zafaa. Kwa bahati nzuri, wanavyuoni wametuwekea namna ya kuweza kufahamu sehemu gani ambazo tuweza kusimama na alama zake ili tusisumbuke. Mojawapo katika alama ambazo ni za kuonyesha pahala pa kufaa kusimama ni pahala ambapo tutaona alama kama hiyo, kafu imeandikwa na lamu alafu na a mwisho, ni qala, hapa wengine nasoma qili. Zote maana yake ni kwamba alwaqfu aula, alwaqfu aula. Hiyo alama hapo ni kafu na lamu na alif. Hiyo ni alif, japokuwa imeketi kama ye, lakini asili yake huwa ni alif. Maana yake ni alwaqfu aula. Alwaqfu aula maana yake ni kwamba kusimama ni bora, pahala hapa bora usimame. Ukiona alama kama hii ni katika msahafu, bila kuzingatia maana, bila kwamba utafahamu ile Qur'ani, japokuwa kuzingatia maana ni aula, lakini pengine kulingana na pengine kama mtu Kiarabu chenyewe hakisaidii, japokuwa ni muhimu, wa faliyatadabbaruna alqur'ana, Qur'ani itakuzingatiwa. Lakini ikiwa pengine hukubahatika kuweza kuifahamu Qur'ani na huwezi kuweza kupanga usimame wapi ama ukome wapi, lakini tumewekewa alama mojawapo, alama ni kama hiyo. Alama hii ni ukiona basi ni bora usimame, kama hapo katika aya alivyotuambia, qul rabbi a'lamu bima, qul rabbi a'lamu bi'iddatihim, qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil, qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Hapo ni maneno mazuri, mtu akisimama maana yakamilika. Qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Mwenyezi Mungu hapa ajieleza kwamba yeye ajua hesabu za hao watu Ashabul Kahfi, ajua hesabu yao, na si watu wengi wanaojua hesabu yao. Kazi imekwisha. Kwa hivyo haya ni maneno mengine ambayo Mtume alikuwa anataka ayazungumze hapa. Sasa Mwenyezi Mungu amuelezea yeye, fala tumari fihim illa miraan dhahira, fala tumari fihim illa miraa. Hii sasa ni amri mbali, ile ni amri qul rabbi a'lamu biiddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Hii ni amri ameambia Mwenyezi Mungu sema, ameambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sema rabbi a'lamu biiddatihim. Hii ni ya pili. Hapa ni amri nyingine ama ni nahi, makatazo kwamba fala tumari fihim illa miraan dhahira, usishindane na watu, usiingie katika mizozo na watu katika masala hayo ama masala mengine yote sio na maana. Kwa hii ni maelezo mbali na haya ni maelezo mbali, katikati yake kuna hiyo alama ameweka wanavyoni Kufahamisha kwamba hutosha, maneno yaliyotangulia yameeleweka, ni full stop hapa, koma, anza tena paragraph nyingine ama anza angalau sentence nyingine mpya. Kwa hiyo hapa tekana ukisoma ukifikia pahala kama hapa, fala ma ya'lamuhum illa qalil, usimame, kisha fala tumari fihim mpaka mwisho. Taib, hii ni alama moja iko katika msahafu sehemu nyingi sana. Ukiangalia msahafu utaiona hii ni alama. Kwa hivyo ukiona alama kama hii ni kafu na lamu na alif mwisho, hii ni alif si ye, kafu na lamu na hiyo alif, ukiona basi wewe ujue kwamba hapa ni waqfun au la, ama alwaqfu au la, kusimama ni bora. Ukiona haraka zako ama unataka kuvuta pumzi, tafuta sehemu ambapo ni hapo usimame uweze kuvuta pumzi, ama usimame uweze kukamilisha maana. Taib, alama nyingine ambayo iko katika misahafu ni alama ya jim. Tutaona hapa kuna alama ya jim. Hii ni jim, maana yake alwaqfu jaiz. Alwaqfu jaiz, wafaa kusimama hapo, wafaa kusimama kama umekomekiwa na pumzi ama wataka tu kujipumzisha kidogo, basi hapo wafaa kusimama. Wa'lamu anna fikum rasulullah, wa'lamu anna fikum rasulullah. Hapa tumekoma hapa, kuna maneno mengine lau yuti'ukum. Hii ni yote eleza wa'lamu, jueni nyinyi waumini, anna fikum rasulullah, kwamba munaye mtume baina yenu. Lau yuti'ukum, ni maelezo ni haya haya, awaeleza hawa hawa waumini, na maelezo yenyewe yafungamana na haya haya yaliyotangulia, lakini waweza kusimama hapa ukavuta pumzi na maana yakawa hayakuharibika. Kuna sehemu nyingine ukisimama waharibu maana, haifai. Hizi zote hatutozieleza kwa tafasili kama tulivyoeleza kipindi chetu, tuna haja kiwe kirefu. Hatutozieleza kwa tafasili kwa urefu kwa upana, kwa sababu tutataka kiwe kifupi, lakini hizi alama zitutoshe sisi katika kusoma kwa kila siku. Baada yake mtu mwenyewe atakaye kusoma masala ya waqfu alhasan walwaqfu alqabih walwaqfu alidtirari walwaqfu alikhtibari na nyingine nyingine nyingi ambazo ziko awsafu za waqf ziko, lakini sisi tutasoma kile kiasi cha kwamba cha kila siku tutasoma katika msahafu, tutaona alama katika msahafu, tuzitumie namna gani hizi alama. Tayib, alwaqfu aljaiz ndio hiyo, mfano wake ni hapo, utaona alama ya jimu ndogo iko juu ya harufu kama hapo ilivyo katika wa'lamu anna fikum rasulullah katika suratul Hujurat. Ukiangalia utaona hiyo na mifano wa sura nyingi sana katika Quran al-Karim. Tayib, mfano wa mwisho kwa leo ni mfano wa hiyo sad na lamu na alif. Sad na lamu na alif hizi hapa maana yake ni alwaslu aula, alwaslu aula, maana yake kuunganisha ni bora. Hapa ukipita yafaa wewe ufanye nini? Uunganishe, usikate. Hata kama pengine ulikuwa una nia kusimama, usisimame hapa, angalia sehemu nyingine mzuri zaidi usimame. Qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda. Qulna ihbitu minha jami'an fa, shukeni nyote, pomokeni katika, tokani peponi. Wakati kisa cha Sayyidina Adam alayhi salam alipoondoshwa peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia tokani nyote. Baada ya kutoka nyote, sasa ndo vipi? Fa imma yatiyannakum minni huda, si kwamba nimewatupa. Lau tutasimama qulna habitu minha jami'an, kama kwamba tupotelee mbali basi hatuna kumwelekeo, lakini haya maneno yapendekezwa kwamba yashikanishwe ili instruction zije, maelezo yaje baada ya kwamba watu washapomoka ardhini, wafanye wasubiri kitu gani? Fa imma yatiyannakum minni huda, itakuja maelekezo kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni maneno yameshikana. Lau utasimama ni sawa, kula bitu minha jamia, nendeni basi, tokani, mimi siwataki tena hapa, hamkustahiki tena. Au pengine kulingana hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambie Adam, sasa wakati wa hapo umekwisha, sasa nenda, nimekupangia uende chini, uende ardhi, ukaketi mushuke katika ardhi.
Kwa hiyo yatosha, ni maneno yaeleweka na yamefahamika, lakini kwa ajili ya kuunganisha na kuyafanya yale maneno isiwe kama kwamba Sayyidina Adam ametupwa, hana mashauri, yashikanisha maneno fa imma yatianakum min huda, sababu hata kama nimeambiwa toka ni chini nenda ni toka ni peponi, si kwamba basi nimeshakuwa wata. Fa imma yatianakum minni huda. Haya, hizi ndio ninio maana hizi alama zilizoko ndani ya msahafu. Inshallah tuwe kwa pamoja kesho ama siku nyingine zitakazokufuatia tuweze kuelezana baadhi ya alama ambazo zimebakia katika masala haya, alama zilizomo ndani mwa Qur'ani. Taib, tukirudi katika maudhui yetu leo, tuko katika harufu ya 18, harufu ya aini. Harufu ya aini ni harufu yenye sauti, ni harufu ambayo yapitisha sauti na yapitisha sauti kiasi, bitawasuti kiasi, si kwamba haipitishi moja kwa moja. Ni harufu ambayo yatoka ndani ya shingo mwanadamu, ni harufu ambayo ya kufungua mdomo wako wa wazi na hakuna pingamizi yote inayofanya ulimi kwa ajili ya kunenepesha harufu, kutia tafkhim ama kufanya kitu kingine. Hii ni kama tulivyoeleza, ni harufu ambayo sauti yake iko kati na kati, na ni sauti ambayo yasikika, lakini si kama harufu nyingine ambazo pengine zina sauti kubwa zaidi kama kina be mathalan, ama harufu nyingine za dhadi mathalan. Hii ni harufu iko kati na kati katika nguvu yake ya kusikika. Taib, tukirudi katika makhraj ya harufu hii ni kama haya yafuatayo, kwamba makhraji yake ni mepesi. Makhraji yake yatoka katika sehemu ya ndani katikati ya shingo, katikati mwa shingo, baada ya kupita mdomoni, sehemu ya shingo hapo kwenye kilimi hapo sasa ndo kuna kutoka hii ni aini. Ni mambo mengine ambayo wewe pengine waweza kwa usitamali wafanya kitu gani ili ile harufu itoke, lakini ni kilimi cha rudi nyuma mpaka kuweza kuzuia sauti pahala fulani katika shingo nyuma. Ni masala yataka mazoezi kwa wingi. Wakati ukisoma a a a ni kitu ambacho pengine waweza usihisi kwamba waitoa vipi hiyo aini kwa kupitia ulimi ambao una uzoefu nao zaidi, lakini aini kama tulivyosema kwamba haitoki chini kabisa, a a a ama a a, yatoka juu kidogo a a, na sauti huziba kiasi fulani ili ipate kutoka aini inayotakikana. Kwa hivyo katikati mwa shingo naziba bana pumzi sauti kidogo ili ipate na pumzi yapite, kama tulivyoelezea kwamba ni sauti ambayo yapitisha pumzi, lakini si kama kupita kwa shini mathalan ash ash au au, itasikia pumzi yapita kwa nguvu zaidi, lakini a a kidogo wapitisha pumzi, lakini kupita kwenyewe haipiti kama inavyopita katika hizi harufu ambazo tumezitolea mfano wake. Taib, tukiangalia mchoro hapa tutaona namna gani hii ni aini inavyopita. Tukiangalia hapo tutaona kwamba sehemu ya mwisho huko ndio kunakotoka hii ni aini. A, ukitoa juu kidogo itakuwa a a a, itatoka kama ni alifu, ama ukitoa ndani zaidi, yani ukitozuilia kabisa itakuwa kama alifu a a. Ukitoa nyuma chini zaidi itakuwa ni hamza a a. Kwa hivyo ni lazima uzuie, lakini kuzuia kwenyewe si sehemu ya hamza, ni sehemu ya juu kidogo kama tunavyoona katika mchoro wetu. Taib, tukiendelea mbele katika masala ya hukumu za hii ni harufu ya aini. Harufu aini ni harufu kama tulivyosema yatoka mbali katika mdomo, yatoka shingoni, mbali na mdomo na mbali pale panapotoka harufu mbili ambazo tumesema kwamba harufu hizi mbili zina athari kubwa katika harufu nyingine, nayo ni lamu ya al na nuni. Kwa hivyo ukipambana na al, hizi huwa ni al alqamaria, kama al-ain huwa kuna idhari, kuingia katika fungo la al alqamaria, na hufanya idhari kama ukisema al-ain, al-ainu, al-ilmu, hizi zote hudhihirishwa lamu, al-ilmu, al-ainu.
Utadhihirisha lamu, utamalizika lamu, utashika ain, hakuna kutangamanisha. Kadhalika ikiwa kuna masala ya nun sakina ama tanwini, utasoma kwa idhari kama man amila au min amalin ama mfano hayo, utasoma kwa idhari na utadhihirisha nuni kisasa min amali. Kama tulivyosema katika nuni, mara nyingine yafaa uangazie sana masala ya ghunna, uvume kidogo, hata kama pengine usivume kama kwamba kuna ghunna ya kawaida min, tavuma kidogo ili ipatikane kupambanua baina nuni na ile aini zisitangamane, ama isitokee qalqala katika nuni. Waweza kusoma min amali, min amali, hapa kidogo kuna makosa kama tutakavyokuleta katika mifano mingine mbele yatakayokuja. Taib, mfano wa kwanza ni hono an'amta. Hapa ndipo kwenye matatizo ambayo tumekusudia kueleza. An'amta, an'amta. Mara nyingi mtu akisoma anaweza kusoma an'amta, an'amta, an'amta. Ukisikiza taratibu utakuta kwamba kuna qalqala, nimegonga nuni na hili ni kosa. An'amta, an'amta, hili ni kosa. Yatakana some an'amta, an'amta, nuni itoke ipate nafasi yake nzuri, alafu ije aini nayo itoke kwa vizuri. An'amta, an'amta. Na mimu pia kadhalika, na te lazima uzitenganishe kila kimoja kitoke kwa wakati wake na namna inavyostahili. An'amta, an'amta. Hivi ndivyo tutakavyokutoa harufu hizi mbili za nuni ama mimu wakati zikiwa zina sakna na mbele kuna harfu ambayo ya idhari yatolewa mbalimbali, itabidi zitoe namna hiyo, kwa sababu kama tulivyoeleza nuni ya ingiliana na ya athiri na athirika sana na harufu ambayo iko mbele. Kwa hivyo ni lazima uipe haki yake kwanza ya kutosha, kisha baadaye ndio uweze kuruka kuingia katika harufu nyingine. Mfano mwingine ni aini ikiwa ni fataha kama hivyo, alaihim, alaihim, alaihim. Tena hapa pia kuna mulahadha wakati watu wanaposoma pengine siratal ladhina, siratal ladhina an'amta alaihim, an'amta alaihim, alaihim. Hii ni ala. Mara nyingine mtu huweza kuisoma badala ya ala akasoma ale, kwa sababu mbele kuna ye ina sakna na hii ni la, basi mara atasoma katika kusoma mbio mbio, pengine ikawa ile la itaingia kwa e. Hii itakuwa ni kosa kusoma alaihim, alaihim, alaihim. Ili huwa ni kosa. Yatakikana mtu alitamali wakati anaposoma alaihim asome la kwa fataha, wala asivute, pengine kutaka kuitoa ile la a kwa fataha kwa vizuri, ikabidi pengine avute, asome la la, nataka niseme alaihim, alaihim, alaihim. Hapo umevuta, usivute. Alaihim, alaihim. Kama tulivyosema, kila kitu chataka mazoezi, upitie pitie, uradidi radidi, ukariri mara kwa mara. Hapo ndipo utakapokuweza kuzishinda ama kuzifaa kuzipata hizi vitu bila kukushinda wewe. Hiyo yatakana mtu awe na mazoezi mara kwa mara kuweza kuyapitia haya ambayo sisi tuyazungumza hapa, ili asiweze kushindwa na ama isimtatize akawa pengine ikaiona hili somo limekuwa ni thaqili. Si somo thaqili kabisa wakati hapo anapokuwa mtu na mazoea mazuri ya kuyatumia. Taib, mfano mwingine ni al-adiyati, al-adiyati, wal-adiyati dhabha, wal-adiyati dhabha, abadtum, abadtum, abadtum. Hapa abadtum, aini fatha, be fatha, dali ina sakna, dali ikiwa na sakna pamoja na te mbele, hizi kwa kuwa ni harufu ziko karibu hufanywa idgham, zimetangamana, imekuwa kama kwamba ni harufu moja ambayo ni te yenye shadda. Hufai kusoma abadtum, hii si qiraa chetu, wala hufaa, hakuna qiraa kinachosoma abadtum. Mara nyingi watu inavyotekana ni mtu asome abadtum, abadtum. Wengine hukosea katika hini wakati ya nuni, ukakuta mtu asoma abantum, abantum, ama akavuma abadtum, kinamna yote. Hili ni makosa. Usibabaishwe kwamba kuna harufu mbili. Wewe shikilia tu kwamba kukiwa kuna idghamu, shika harufu ya pili, itie shada, kazi yako imekwisha. Abadtum, tia te tu shada. Hii ni dali kama kwamba imekuwa hakuna tena, kwa sababu dali na te ni harufu ambazo zinatoka katika makhraj Moja na sifa zake zimekurubiana sana. Kwa hivyo waitia sakna dali na te waitia dhumma, wazishikanisha kama kwamba ni ninio moja, ni harfu moja ya te ambayo ina shadda. Abadtum, abadtum, mfano hono. Taib, nyingine ni Arafat, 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 Arafat. Pengine mtu akisoma aweza kuomba mbele kuna re, ikawa na hii ni aini, akawa re na tafkhim, ara ara, ikawa pengine akitaka kutolea aini ikabidi asome na a, Arafat. Hapa ni makosa, yatakana mtu asome a alafu mbele je ra, a ra, a ra, Arafat, Arafat. Hivi ndivyo inavyotakana isomwe. Upambanue baina harufu za istifal za tarqiq na harufu za istilai za tafkhim kama hiyo re na zingine zifuatazo. Arafat na te mwisho ikiwa ina sakna nishati itilia nguvu, kama tulivyosema katika harufu ambazo ni dhaifu sana ni te, na te na fai ni harufu ambazo zina udhaifu. Kwa hivyo ukiwasoma mbio mbio pengine za kazi usizipe haki yake na stahiki, ikawa pengine utazitoa kwa udhaifu sana. Arafat pengine mtu hata sisikii kama kwamba umesoma te wewe. Taib, taarifu, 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 kama tulivyoeleza aini ni harufu ya tawassut katika masala ya rakhawa, masala ya kupitisha sauti. Utosema taarifu, taarifu kama tunavyosoma katika al, katika dhadi utasoma taarifu, na wala hutokata taarifu, taarifu kama kwamba watu wa hamza. Utaitoa sauti kidogo, lakini sauti yenyewe itakuwa si ndefu kama sauti ya shini na sini. Tas, tastaftihu, tastaf, tumevuta tastaf, nasta'in, nasta'in, lakini na'budu, na'budu si kama nasta'in. Taib, a'udhu, a'udhu ikiwa na dhuma kama kawaida utatoa aini ikiwa na dhuma a'udhu, au ma'in ikiwa na kasiri utaitoa kama kawaida. A'raf, a'raf, hii ni hapa hakuna neno hili katika Qur'ani. A'raf nimependa tu kuandika namna hii kwa sababu katika Qur'ani imeandikwa wa 'alal a'rafi, wa 'alal a'rafi. Hii ni hapa nimependa kuandika namna hii kwa sababu kuna alif na lamu mwanzo. Al-a'raf hufai kuanza ukikosea, mathalan umepita pahala kama hapo ala al-a'raf ukakosea mtu akakugongea, hufai kuanza a'raf, itabidi uanze nyuma al-a'raf, kwa sababu kilima chenyewe kimeanzwa na alif na lamu na hamza na aini na re na alif na fai. Kwa hivyo ni lazima uzidate harfu zote wakati unapoanza kilima. Hufai kuanza kilima katikati. Hufai kusema mtu akigongea arrahmani arrahim, akigongea ukaanza rahmani, huwezi, hufai kwa sababu umekianza kilima katikati, ni lazima arrahmani. Kwa hivyo na hapa ni al-a'raf, al-a'raf, hivi ndivyo inavyotakana usome. Nimesema kwamba nimekileta kusudi bila al kwa sababu nipate kuangazia hilo kwamba kilima hichi hakifai kusomwa wakati ukisoma katika Qur'ani kusoma a'rafi peke yake, na kama vile hufai kusoma rahmani peke yake, kama vile kwamba hufai kusoma pengine rahimu dunia iko rahim iko pengine, lakini rahmani ama tuseme afwan la salamu qala min rabbir rahim, rahim tamam, min rabbin rahim, waweza kusoma rahim, lakini rahmani hakuna katika nini, katika Qur'an. Na A'rafi pia kama tulivyoeleza kwamba hakuna katika Qur'an. Kwa hivyo ukianza lazima usome al-A'raf. Tayib, sawaun alaihim, sawaun alaihim, kama tulivyosema kwamba katika hili kuna masala ya nuni sakina, ambayo nuni sakina wa ina ahkami zake ikipambana na hurufu mbalimbali. Sawaun alaihim, hapa si nuni sakina, hapa ni tanwini kama tunavyoona mwisho, na tanwini na nuni sakina takriban hukumu zake ziko ni sawa sawa. Ikipambana na hapa na aini huwa ni idhhar. Sawaun alaihim, na hapa sawaun alaihim kuna harfu, kuna maddu alwajib. Sawaun alaihim lazima uvute haraka nne ala alaqali, kwa chache haraka nne. Sawaun alaihim utavuta haraka nne ya, kisha baadaye utaleta tanwini Kwa idhari, sawaun alaihim, alaihim, sawaun alaihim, na lamu utaitia fatha kama tulivyotanguliza, kisha baadaye utamalizia al-ihn, al-ihn, al-ihn. Hapa kuna kazi, harufu zote mbili zatoka katika makhraji mamoja. Al-ihn, aini na he zatoka makhraji za kukurubiana. He kidogo toka chini, sehemu ya shingo ya chini, aini kidogo iko juu kama tulivyoelezana. Kwa hiyo ni lazima uangalie uzibalance na uzitoe kisawasawa, kila moja itoke kwa wakati wake inavyostahili. Al-ihn, kal'ihni, kal'ihni, kal'ihni ni aini itoke kwa siri na he itoke kwa sakna na paka na nuni baadaye itoke kivyake. I'lamu, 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 aini na sakna hapa na kabla yake kuna kasiri kama tunavyoona. Taib, mfano wa mwisho ni hono wayaquluna sami'na, wayaquluna sami'na wa 'asayna wasma' ghayra musma' wasma' ghayra musma'in wa ra'ina. Haya maneno ya makafiri wasema sami'na wa wao ndio wasema wayaquluna sami'na wa 'asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina. Pengine mtaona kwamba nimejaribu kuhanya hanya kiasi kwamba hii kusema samia na samina ni kwamba sisi tumesikia, wa asaina kwamba tumeasi, wa ra'ina hili ni mneno lina maana mawili. Maana ya dhahiri ni kwamba tusubiri tuangalie, lakini maana aliyokusudia Mayahudi na makafiri wakisema ra'ina ni kwamba walikuwa wakimtukana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atoa hikaya ya hao makafiri, na hili ni jambo litakana litiwe akilini sana katika kusoma Qur'ani. Wakati unaposoma katika masala kama tulivyotanguliza, masala ya pahala gani utasimama, pahala gani utaanza kusoma, usije ukasoma sami'na wa asaina wasma ghaira musma wa ra'ina, usije ukasoma namna hiyo sami'na wa asaina, utakuwa wewe kama kwamba umeanza yale maneno na umeanza kusoma kuna na maneno ya kikafiri. Hilo itakuwa ni makosa. Ikiwa umenena maneno ya makafiri, pengine itakuwa lile hikaya ta Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe pia utakuwa wajua kwamba mimi nazungumza kitu gani. Lakini mara nyingine ukitota mali waweza kuzungumza maneno ikawa nena maneno ya kikafiri ambayo hayastahiki, na maneno ambayo pengine hupendi kuyazungumza, hupendi kuyanasibisha na nafsi yako, kama kusema sami'na badala ya kusema walau annahum qalu sami'na wa ata'na lakana khairan lahum. Mbele katika hiyo aya imeeleza namna hiyo, lakini sasa hapa sami'na wa asaina wa ra'ina layyan wasma' ghaira musma'. Lakini sasa tukizungumza katika masala ya tajwidi, tuatane na masala hayo ya tafsiri, tukiangazia hukumu za hizi za hii aya katika tajwidi. Sami'na, sami'na, aini na kasiri, aini na sakna na kabla yake kuna kasri. Wa asaina, aini na fataha na mbele yake kuna harfu ya istilai, harfu ya sadi. Pengine mtu aweza kusoma waa waa, na hilo litakuwa makosa, takana soma wa asaina, wa asaina. Takana mtu akisoma katika Qur'an asome wa asaina, sami'na wa asaina, wasma' ghayra, wasma' ghayra musma', wasma' ghayra, wasma' hapa kuna aini, kuna na ghaini, ni harufu pia zote zitoka katika makhraji za karibu, ni lazima uzitofautishe baina ya kusoma wasma' ghaira musma', uweke aini sakna alafu utoe ghaini, wasma' ghaira musma'. Hivi ndivyo inavyotakana uisome ghaira musma'. Ukisimama ni kwa sakna, ukipita ghaira musma'in wa ra'ina, ghaira musma'in wa ra'ina, hapo itakuwa hivyo ndivyo unavyotakana isomwe. Hii ni harufu ya aini, na itakao kufuata sasa ni sehemu ambazo mara nyingi watu hukosea katika kuitoa hii ni harufu ya aini. Pengine wakati mtu akijitahidi kuitoa aini, pengine Ikiwa pengine kulingana ni harufu ambayo haiko katika mazoea yetu, ni harufu Waswahili hawaitumii isipokuwa wakati ataka kuzungumza Kiarabu. Hakuna neno la Kiswahili ambalo latumia aini, isipokuwa kama wakati mtu ataka kuzungumza Kiarabu ndio atalitumia ile neno ile. Ama hata azungumza Kiswahili lakini atoa neno kwa Kiarabu, basi tuombe dua mfano wa namna hiyo. Lakini huwezi kusikia mtu kwamba azungumze aini tu bila ya kwamba pengine ajifananisha na Waarabu. Taib, kwa hivyo kwa kuwa ni harufu haiko katika mazoea yetu, pengine watu licha sio licha Waswahili peke yake, hata watu mbalimbali wa Afrika Mashariki, lugha mbalimbali na makabila mbalimbali ambayo tulionayo. Kwa hivyo pengine utapata dharubu katika kuitoa hii ni aini. Mathalan tukisoma fabayihunna fabayihunna fabayihunna, hapa ye hunna, pengine mtu aweza kuitoa kwa namna ambayo sivyo inavyotarajia. An'amta an'amta an'amta, ikawa pengine ikawa isitoke vile ambavyo inavyotakikana. Kwa hivyo atakana mtu aitoe kama tulivyosema kwamba ni huku nyuma, an'amta fabayihunna fabayihunna, na mfano hayo. Mfano mwingine pengine mtu aweza kuitoa pengine kama alif mathalan, waaswa waaswa kama hamza waaswa waaswa, pengine asema waaswa rasula waaswa rasula, ma akaitoa baina baina ya hamza na he, waaswa waaswa. Na hili neno harufu hii iko katika Kiswahili ya kwamba pengine mtu aweza kwamba pengine katika lugha ambazo si za ninio, lakini kunao mara nyingine mtu atakwambia ambao huitambui hii ni he ama ni e ama ni e, iko katikati harufu kama hii. Ni katika mazungumzo yetu, pengine mtu aweza kuzungumza neno kama hilo, ikawa pengine hajui hasikiki kwa vizuri ni aini ama ni e, ni hamza ama ni he ama kitu gani. Kwa hivyo tujitunge katika kutoa aini, tuitoe aini peke yake. Asau wa asau, an'amta, duaa duaa, wa hakadha, mfano kama hayo. Mtu ajaribu apambanue baina ya hamza na aini na he na vitu kama hizo. Nyingine ni masala ya kuitoa kwa tafkhim, kuitoa kwa tafkhim, ukawa pengine kama waasau rasula waasau, pengine kwa sadi mbele na tafkhim ukisoma waasau rasul, na ambapo aini yenyewe ni mustafil, ni harufu haitaki tafkhim. Waasau waasau, hivyo ndivyo unavyotakana kutolewa aini. Lingine pengine ni mtu kuitoa zaidi ama kama tulivyoeleza pengine katika masala ya kuitoa kwa shida, pengine ukawa ukasoma fabayihunna fabayihunna fabayihunna, ambapo sisi tumesema kwamba ikiwa ina usakna yatekana uwe na tawasut katika masala ya kupitisha sauti, fabayihunna fabayihunna, iwe kuna tawasut, iwe kule aini isikike ili ipate kuwa tofauti na hamza. Pengine katika masala ikitokewa na shadda wanaama wanaama, lazima kuwa kuna, ukisoma wanaama wanaama utakuwa hapo haikutoka aini inavyotekana, ama wanaama utakuwa pia hukuitoa shadda inavyotekana. Ni lazima usimame wanaama wanaama, usome namna hiyo. Hivyo ndivyo inavyotakikana kusoma. Hii ni harufu ya aini. Ukikosea kidogo utakuwa umekosea na utakuwa umepata hukuweza kusoma Qur'ani kama vile anavyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Jazakumullahu khair wa shukran. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.